Sana, yaani umekuwa wa kwanza, hongera sana, yaani hizi ni zawadi zako, umejitahidi sana. Unakuta namba moja anapewa zawadi, anasema these are the gifts. No, you worked for them. Those are rewards. Those are what? Rewards. Sawa? A gift you don't deserve, you don't work for it. Si ndio eh? Inategemea nini? Upendo wa yule mtoaji, nia ya mtoaji. Okay, asema wote wanafanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki kwa neema yake, as God giving them, kwa njia ya ukombozi. You see ukombozi tena? Yeah, kwa njia ya ukombozi. Ukisikia ukombozi maana yake something was being given, but you are not the one giving, it is God katika Kristo Yesu. Hii ni dhabihu ya Yesu iliyotolewa, sacrifice of Jesus. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kusema tunakuwa justified by faith in the finished work of Jesus Christ. Tunahesabiwa haki kwa bure, bure. Umeona bure? Bure, freely Kiingereza, kwa imani, trusting him, si ndio eh? Katika kazi ya Yesu Kristo. Neno kuhesabiwa haki au justified kwa Kiswahili cha sasa hivi kinasumbua kidogo because not a common phrase mtaani. Ukisema nimehesabiwa haki mtaani hamna mtu anakuelewa. Let me bring to the terms we use today. Okay, wangapi wamewahi kwenda kwenye kesi mahakamani? Pale mtu ambapo imeonekana hana kosa, anatangaziwa hana hatia. Hiyo ni ndo maana ya Kiswahili cha zamani kuhesabiwa haki. To be justified. Actually, it's to be judged right. No guilt. Umeelewa sasa Kiingereza chake? No guilt. Kwa hiyo judge anasemaje? No guilt. Ile kitendo cha kutangaza kwamba huyu hana hatia inaitwa nini? Justification. The difference is watatumia vitu vingi kukujustify kwamba huna hatia. Lakini when it's come to God, the way he justified people is by faith in Christ. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, anybody who believes in Jesus Christ is justified before God. Maana yake Kiswahili, hana hatia mbele za Mungu. Sio kwa sababu alichokifanya mwenyewe, lakini kwa sababu he put his trust in Jesus Christ. Neno kuhesabiwa haki Kigiriki ni neno dikaio. D I K A I O O. D I K, dika, D K A, D K, D I K. Oh, Kimasai kidogo. Mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. D I K A, dika, I O O kama V O I O O. Umeshaandika hiyo eh? Lenye maana ya kumtangaza mtu kuwa hana makosa. To pronounce or declare that a person is innocent. In this context, katika muktadha huo, anayetangaza kwamba Mungu hana, mtu hana hatia ni nani? Ni Mungu, sio mahakama ya hakimu mkazi. Sawa eh? Ili usije ukaenda umekamatwa baada ya kuiba, unasema unajua mnataka kunifunga, mimi sina hatia mbele za Mungu, sio mbele za jaji mkuu, jaji wa mahakama ya mwanzo. In this context we are talking about what? A believer and God. Sawa eh? So, kwa jaji mkuu hapa ni nani? Ni Mungu. Anakuona wewe uliyemwamini Yesu Kristo kuwa asiye na hatia au asiye na makosa kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Now, it doesn't stay as simple as that. Actually, ni kwa sababu Yesu amechukua hatia yako. Sio tu anaisema kwa sababu anapenda kusema. Naomba nikuambie, Mungu huwa hapotezei dhambi. Is a righteous judge. Tofauti ni kwamba instead of God dealing with your sin upon your body, he dealt with your sin upon a man without sin. Umeelewa mpaka hapo? Badala ya Mungu kushughulika na dhambi zako juu yako, alishughulika ndani ya mtu mwingine. So niliwasomea ile inasema God does not condone sin. You remember that? You remember that? Naomba nisome tena, sije Kama umesahau, repetition is the mother of learning. Now, because I said that time, I believe you wrote it, I'm going to read so quick. Okay? God does not condone sin. He does not compromise his standards. He doesn't ignore rebellion. He doesn't relax his demands. So, rather than God dismiss sin, he assumes responsibility and incredibly punishes himself in the body of Jesus Christ. Then he say, God's holiness therefore is honored. Our sins punished. We are redeemed. God does what we cannot do so that we can be what we dare not to dream. What is that? Perfect before him. Si ndio eh? So it is not like mtu mmoja alisema sasa kama mbona kama Mungu anapotezea dhambi kama anatuhesabia haki bure. Tujiulize hapa wenyewe, amepotezea? Mm-mm. It is somebody, okay, asingepotezea ulipe wewe mwenyewe. Jambo la kwanza, you don't qualify to pay for your sins. You are not so clean so that you can pay. Actually, mshahara wa dhambi ni mauti, utakuwa umeshakufa kwa sababu ya dhambi zako. Instead of you going through the process of dealing with your sin and the penalty of your sin, it was imputed on somebody else so that righteousness, justification to be imputed on you. To be imputed means they are put into your account. You didn't work for it. They are put into your account, like paid. Paid. So a believer is seen in the eyes of God like he paid for his sin because he believed in the one who paid it. Sawa eh? Kwa mwamini anajiidentify kwa Kristo. Ndo maana kwenye nyaraka imejaa in him, in Christ. Si ndio eh? Because God doesn't look at you outside Christ. It's only we are sons of God in Christ. We are justified in Christ. We are beloved in Christ. Sawa eh? Si ndio? We are sanctified in Christ. It has to be in Christ. Si ndio? Tuko mpaka hapo eh? Twende kwenye Romans 4 mbele yake pale. Check about mzee wetu Abraham. Abrahamu anasemaje? Abrahamu anaambiwaje? Angalia, tuseme, nakumbuka, I want you to remind something. Unaposoma nyaraka, unasoma nyaraka zilizoandikwa kwa watu ambao waandishi wanajua wanasoma kitabu gani, Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? Kanisa la kwanza, usisahau hilo, halikuwa na Biblia kama ya kwetu, si ndio eh? Ni wakina Paulo, wakina Mathayo, wakina Luka ndo waliotuandikia upande huu. Wakati wanaandika hizi za upande huu walikuwa wanarifaa nini? Genesis to Malachi. So what they call scripture is not what? Matthew to Revelation. Hiyo usiogope kufikiri. It will guide you how you read the New Testament. Si ndio eh? Kwa hiyo anaposema basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu, they are talking in the perspective of what? Genesis. Kwa wanajua ya kwamba hawa watu wameshasoma Mwanzo 11, 12, 13, 20 na kule. Si ndio eh? Si ndio? Kwa akitaja hivi anajua mmeshasoma. Story tayari ziko kwenye nini? Kwenye vichwa vyenu. Basi tusemeje juu ya baba yetu Ibrahim kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Lakini akasemaje? Tindi, lakini si mbele za Mungu. Kwa hata akijisifia matendo yake, hawezi kumwambia Mungu nimejitahidi wanangu, niko vizuri, niko vizuri sasa. Umechemsha. Umechemsha. Juzi nisoma Quote moja ya Charles Spurgeon alisema hivi, kama sio Charles Spurgeon ni Martin Luther. Alisema hivi, trying to earn God's grace by your own works or your own deeds is trying to please God with your sins. Yani the moment una ujasiri wa kumwambia Mungu nimejitahidi, nitazame, yani hapo hapo unamtukana. Lakini hakuna mambo Wakristo wanapenda kama Baba, kumbuka nilienda Umasaini nikahubiri Injili wiki 3, sasa naomba ufanye mpango. Na utatumia na mistari. Sababu there are many verses we take out of context. Azikumbuke sadaka zako zote, azitakabari hemani yake. Na mistari. The problem is we take many verses out of context. Hatusomi hata juu yake kuna nini. Praise Jesus. Sorry. Do you understand this? Anasema analo la kujisifia lakini si mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu ukimletea matendo yako, akipiga skrini moja tu anaona uchafu kama wote katikati ya matendo yako mema. Nimepause kabisa unisikilize vizuri. Do you know you can do good and you are doing sin? Hiyo hujaelewa. Yaani dada, najitahidi kujitunza mwenzangu. Alafu kwenye maombi, Mungu, nimejitunza miaka 17, naomba sasa unipe mume. Wewe unajitunza wakati unatukana kila siku. Kwani mbona mdomo pia hujatunza? Anapiga nyingine pale, piu, kapasua nyingine. Mbona mdomo hujatunza? Mbona unaongea ongea ovyo? Okay. Anyway, ngoja nitoe mfano. I give examples, don't worry. 1 Corinthians 13. Unajua pale kuna vitu vizito sana vimefanywa na wale watu. Anasemaje? Kama nikitoa mwili wangu niungue moto. Ni kitu kizito. That's actually hyperbole. Hyperbole is an exaggeration. Like this is too much, si ndio eh? Kama nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo. Alafu akapiga kingine, akasemaje? Kama nikitoa mali zangu zote nikawapa maskini. Are you not crediting me for that? Kama si kwa upendo ni kazi bure. Ngoja nikuulize. Do you think watu wote wanaotoa kwa maskini wanawapenda? Actually, watu wengi wanafanya self service. They are not thinking of them. They are thinking of not the needy. They are thinking of themselves. I have this story, a live story. I saw it. Mtu mmoja mwenye mpunga kidogo aliumwa. Sasa nikaenda kumcheki na nini. Nikawa namfundisha haki kwa imani. Kumbe wakati namfundisha haki kwa imani, I was touching something very important. Like God does not need your work, your good deed to justify you. He need faith. Akamind kitandani. Akasema, kwa hiyo sadaka zangu zote nilizokuwa nawapa yatima, hawezi hata kukumbuka ili aniponye. Ngoja. Kwa issue ilikuwa sio kuwapenda yatima. Kwa unakuta yatima anapewa sabuni, unakuta yatima anapewa nguo, unafikiri anapendwa. Kumbe hapendwi. Mtu anafanya self service, anatumia hiyo kumbribe nani? Mungu. Utajua mambo ya kiumana. Hawezi kusema God for your goodness and mercy. No, they don't mention goodness and mercies of God. They put themselves forward. Look of what I've been doing. I've been supporting children. I've been giving tithes. I've been. God, look at my offering. Though you might be bad, just look at my goodness. That's practical sin. Because love will be sacrificed. I'm thinking of someone, not me. So can a person do good and he's sinning? Kwa Mungu anavyoangalia, anaangalia beyond what we see. Kanisani tunaweza kupigiwa makofi baada ya kutoa hela, lakini Mungu inawezekana akawa hajapiga makofi. Tutakubaliana? Inawezekana unawekewa thumbs up, Mungu ameweka thumbs down.
Kama Mungu angekuwa like Facebook post. Wakati unafikiri Mungu amesubscribe, kumbe Mungu ame unsubscribe. Unafikiri Mungu ame like, hata kama YouTube haonyeshi dislike, kumbe Mungu amebonyeza dislike. And everybody is saying, what a Christian. What a Christian. Look at this. I'm going to give you another example. Luka 18. Alifanya mambo mazito sana. Mfarisayo. Luka 18. Justification by what? Faith. Luka 18. Unapata kitu cha kusaidia au unachanganyikiwa tu? Angalia hii parable ya Yesu. He gave a parable here. So from chapter verse 9. Tutasoma mpaka 14. Imagine this person kanisani angeonekana Mkristo mzuri. Si ndio eh? Hakuna pastor angemkataa kwa ripoti hii unless ajue moyo wake. This is a good report. Let's read. Na inasemaje? Tusome Kiswahili Kiingereza. Okay. Anasemaje? Naye anasemaje? Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki. Wenye haki wakiwadharau wengine wote. Angalia anachosema. Two men, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, "Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru." Anasemaje? Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Wakristo wangapi wanafunga mara mbili kwa juma? Labda wajitahidi Kwaresma. Na Kwaresma yenyewe hawafungi. Wanaacha tu kula. There's a difference between hunger strike and fasting. Kuacha kula na ufanye mambo ya imani yanayojenga roho yako, you are just hapo unafanya unapunguza, unafanyaje dieting. You are just doing dieting. If you are not praying. Sasa mtu amefunga lakini yuko busy Facebook. Umefunga nini sasa? Si bora tungegonga ugali wako hapo. You are not praying. Tuache. Twende hapa. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Nasema wow, makofi tafadhali. Mapato yake yote. Nafunga mara ngapi? Na mimi sio kama hawa wazinzi, maana yake haya mambo hana. Ndio maana hafanani nao, si ndio? Si ndio? Okay, anasemaje? Lakini mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Anasemaje? Nawaambia alishuka kwenda nyumbani kwake nani amehesabiwa haki kuliko yule, kwa kuwa kila ajikwezaye atadhiliwa na kila ajidhilie atakweza. Actually, neno be merciful unto me ni neno la Kigiriki hilaskomai. Hilaskomai imetokana na neno hilasterion. Sawa eh? Don't worry about that. Nitakufundisha. Nitakupa applications zote zenye hizo lugha. Hilasterion ni kiti cha rehema. Actually, kiti cha rehema walikuwa wananyunyiza nini? Dhabihu za wanyama, si damu ya dhabihu za wanyama, si ndio? Kwa basically hekaluni walikuwa wanachinja dhabihu. Kwa in fact hata kwa hekalu la Wayahudi ulikuwa huwezi kupeleka matendo yako. Kwa sababu when you go there, kwa kutumia hata lugha ya kivuli cha Agano la Kale, ukienda pale you submit what? An animal. Kama huna ng'ombe unapeleka kondoo au mbuzi. Kama huna mbuzi unapeleka nini? Njiwa. Kama huna njiwa unapeleka nini? Unga. Lakini usiende mikono mitupu. Hiyo ndio tulipotolea mstari unasema usiende mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Is not applicable to our context. Ukiwa hauna sadaka nenda kanisani. Kinachozungumzwa pale ni kwamba kwa sababu ukiingia hekaluni unatakiwa ujitakase, uwe na kitu cha kukurepresent before God. Walikuwa wanapeleka nini? Hivyo vitu. Sawa? Sasa kwa sababu hatusomi Agano la Kale vizuri, tunaambia watu usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Sasa kama sina hata kazi, sina hela, nini? Lete kiatu. Okay, but the context is very important. Okay. Tuko wapi? Kwa hiyo angalia, huyu alienda Akisema be merciful, hilaskomai, maana yake don't look at me, look at the sacrifice. Si ndio eh? Kumbuka hekaluni ni hekalu. Unajua hekalu eh? Mazingira ya hekalu kuna sehemu ya kuchinja wanyama. Na ulikuwa huwezi kwenda hekaluni kuwa justified kwa kwenda hivi hivi. You must carry something. Si ndio maana yake? Which is actually ina maana katika Agano Jipya we appear before God in Christ. Si ndio? Na ndo maana kuhani ulikuwa ukienda, walikuwa wakienda unapeleka mnyama, wakati wanakagua hawakukagui wewe. Ina maana kinachoangaliwa ili uwe justified sio wewe, ni kondoo. Kwa hiyo unaona wanaambiwa usilete mnyama mwenye mawaa. Wanamcheki, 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 anachukuliwa, unaambiwa nenda. Hawakucheki wewe. Ukimleta mnyama ambaye jicho moja limepasuka unamrudisha. Hata kama wewe macho yako mawili yamepasuka. Kwa sababu hatukagui wewe, tunakagua unachokileta. Simply, if God want to justify us, he want to look, are we in Christ or outside Christ? Ni sawa? Si ni sawa? So is a person in Christ justified before God? Yes, because he is in Christ, the perfect Lamb of God. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29. Tuko hapo eh? Kwa twende kwa Ibrahimu. Anasemaje? Warumi 4. Tuko mpaka hapo eh? Anasema maana tutaangalia tena Wayahudi kwa sababu Wayahudi wanajitihada sana. Tutacheki huko kwenye Warumi 10 baadaye. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alifanya nini? Alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Au maana yake Mungu akamwona yuko sawa mbele zake. Kwa sababu alifanya nini? Alimwamini Mungu. Lakini mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Inakuwa ni nini? Ni deni. Sababu he worked for it. Lakini mtu asiyefanya kazi, in this context is not talking about employment. Oh? Anazungumza nini? Jitihada za kumpendeza Mungu kwa matendo yako. Bali anamwamini yeye amhesabie haki asiyekuwa mtaua, au maana yake asiye na matendo mema. Imani yake mtu huyo inahesabiwa kwa nini? Haki, righteousness. Kwa lugha rahisi, ili mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu anatakiwa amwamini nani? Yesu Kristo. It is so simple. Warumi 3:25 hadi 26. 3:25 hadi 26. Asemaje? Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Ambaye hapa ni nani? Yesu. Mungu amemweka awe nini? Upatanisho. Upatanisho maana yake nini? Kiingereza umetumia nini? Reconciliation. Because God does not reconcile. There is no man to man kwenye reconciliation kati ya Mungu na wanadamu. Reconciliation ni in Christ. Si ndio eh? Yeye ndiye amefanywa kama upatanisho. Now, hii pia ni lugha ya Leviticus. Japokuwa watu wengi wanapenda kusoma mambo ya Lawi. Hii ni mambo ya Lawi. Wanyama walikuwa wanatolewa kama nini? Sadaka ya upatanisho. Maana yake Mungu anamkubali mtu kupitia kitu kingine. Na kwa sababu Musa alikuwa anajaribu kupreach on something to come, God accept us because of Christ. That's very important. Apate kuonyesha haki yake. Haki ya nani? Yesu Kristo wakati huu, ili awe nani? Mwenye haki. Hii ni resurrection effect. Yesu alifufuka kama mwenye haki, na mwenye kumhesabia haki yeye afanye nini? Amwaminie Yesu. Kwa anayehesabiwa haki ni mtu gani? Amwaminie Yesu. Sema amwaminie Yesu. Nikuulize, unamwamini Yesu? Umehesabiwa haki? Au bado unafikiria maybe tomorrow? Angalia kwenye Warumi 4:24 chini yake pale, Warumi 4:24 hadi 25. Roman 4:24 to 25. Asemaje? Bali kwa ajili yetu sisi. Actually ukianza 23, Paul anazungumza kitu hapa kuhusiana na Abraham, Ibrahim na Sara. 4:23. Anasemaje? Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu. Kwa ajili ya nani?
Yake tu. Wakina nani? Wakina Ibrahim na Sara, si ndio eh? Kwa ajili yake tu, tu kwamba ilihesabiwa kwake. Asemaje? Bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini nani? Yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika nini? Wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. He was delivered for our offenses and who was raised for our justification. Kwa hiyo justification is a product of his resurrection. Na vinakaa kabisa hapo vizuri. Justification is a product of his resurrection. Tuko mpaka hapo eh? Na hiyo tunaiona kwenye 2 Corinthians 5:21, Wakorintho wa pili 5:21. Hii na yenyewe ni lugha ya mambo ya Walawi, si ndio eh? Nakumbuka eh? Yeah. Kwa hiyo msiogope kusoma mambo ya Walawi jamani. Hawa wanyama wanaochinjwa msiogope. Soma tu kama hadithi utaelewa baadaye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu wapi? Katika yeye, in him. Sawa eh? Kwa actually anasema Yesu hakufanya dhambi yoyote, lakini he literally alionekana criminal wakati hakuwa na crime yoyote. Unajua, I was reading this story ya Baraba na Yesu. Actually, that was an example of divine exchange. You know, Barabbas, though inawezekana hakumwamini Yesu baadaye, we don't know. Baraba, actually nilikuwa nacheka, nilikuwa na study tu ya majina. Baraba. Unajua Baraba maana yake nini? Yeah, son of father. Baraba. Is Jesus the son of God? So one son in, another son out. Asema hatuwezi kumtoa huyu mpaka atoke mwingine. Kwa anatoka Baraba anaingia Baraba. Neno bar ni kama Kimasai ole, ole melayeki, bin ndo bar. Bar Yesu. Hiyo ni bin pale. Si ndio eh? Actually that language Jews knew better. Wayahudi wanaelewa ya kwamba lazima kuwepo na substitution. Ndio maana aliomba apewe nini? Alafu walivyochagua wakamchagua muhuni aliyekubuhu ili Yesu aingie. Na mzee mzima Pilato akanawa mikono. Akasema huyu tunayemuingiza ndani hana hatia. Lakini Wayahudi wakasema tupe Baraba, tupe Baraba. Akaachiwa muhaini, akamatwe asiye na makosa. Practically, that's what happened in salvation. It is divine exchange. He took our position so that we can take his. Si ndio eh? Kwa ni kama Yesu anaenda kwa ajili yetu, alafu sisi tunaenda alipotokea.